Yes, buheri na uhari gani mtazamaji wa Bona TV. Hiki hapa tena ni kiringe cha kimichezo, tukaitazama ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, nimepita katika ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally ambaye huyu bwana ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni baada ya jana Young Africans kufanya mapinduzi makubwa katika idara mbalimbali za uongozi wa Young Africans. Ilikuwa na maana hawa pacha wawili siku ya jana mmojawapo alikwenda kuziba magepo katika maeneo fulani hivi ya uongozi, ikiwemo katika eneo la CEO ama mtendaji mkuu wa kikosi cha Young Africa, ambapo alimtangaza CEO mpya wa kikosi hicho ambaye alienda kuvaa viatu vya Senzo Mbatha Mazingiza, lakini pia walimtangaza pia mkuu wa idara ya habari ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya Hassan Bumbuli muda wake kumalizika katika miezi michache iliyopita. Na jina hilo bwana alikuwa si mwingine ni Ally Kamwe. Huyu bwana ni mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania. Alizoeleka hivyo kwa muda mrefu na kujitwalia maarufu mkubwa kutokana na mambo ambayo alikuwa anafanya katika uchambuzi ambao alikuwa akiufanya katika kituo cha habari cha Azam TV. Alikuwa ni mmoja wa wachambuzi ambao ni tegemeo katika nchi ya Tanzania, lakini pia ambao ni waaminifu, ambao walikuwa wameaminika kwa kiwango kikubwa sana katika ardhi ya Tanzania. Ally Kamwe bwana ameifanya kazi na Ahmed Ally katika kituo hicho cha Azam, nikiwa na maana ni kwa muda fulani hivi kabla ya Ahmed Ally kuondoka na kwenda wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya majukumu mengine. Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally walikuwa wanafanya kazi ya pamoja, nilikuwa na maana Ahmed Ally alikuwa ni kama mtangazaji wa Azam, lakini pia huyu Ally Kamwe alikuwa ni mchambuzi wa Azam, na alikuwa akikutana katika vipindi tofauti tofauti katika taasisi hiyo na kufanya mambo mengi sana ambayo alikuwa anafanya kuikuza taasisi hiyo na kuonekana kuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu wote hawa walikuwa ni bora katika vitengo hivyo viwili vya Azam TV. Sasa leo bwana Ahmed Ally kampongeza bwana Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimenyapia nyapia na kukuta taarifa ambayo ameandika kutoka katika ukurasa wake wa Instagram bwana Ahmed Ally, ambaye huyu bwana ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akimwandikia kwa hivi sasa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans, nikiwa na maana Yanga ama watani wao Young Africans. Ameandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: Karibu sana ndugu yangu, akamtagi hapo Ally Kamwe. Taasisi yako imepata mtu sahihi na naamini utafanya mambo sahihi kwa maslahi ya taasisi na mpira wa nchi. Sina shaka na uwezo wako na najua unaweza kufanya makubwa kwenye idara yako. Karibu ulingoni comrade. Akamaliza kwa kuandika kwamba nimefurahi na kaandika hapo kitagi cha kushukuru. Huyo ni Ahmed Ally muda mchache uliopita kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika ujumbe huo kuelekea kwa Ally Kamwe, ambaye huyu bwana kwa sasa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans. Na unavyotazama ujumbe huo alikuwa akimueleza kwamba ni mtu sahihi sana katika viatu vya kuvalia kwa ajili ya kuiongoza Young Africans. Bila shaka yote atakuwa anamfahamu Ally Kamwe katika ubora wake, wameifanya kazi nyingi sana na anaelewa Ally Kamwe yupo bora sehemu gani katika idara ya kuongoza mpira. Na hii ni nafasi ya kipekee kwa Ally Kamwe kwa kuwa anakwenda kuongoza idara kubwa katika klabu kubwa ya nchi ya Tanzania na moja ya klabu kongwe kwa kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Na imekuwa na stori nyingi kweli kweli baada ya tetesi nyingi kuzungumzwa huko nyuma kwamba Ally Kamwe bwana huenda ni mtu sahihi, kwa sababu huko nyuma aliwaitumikia idara hiyo chini ya maafisa mbalimbali ya wahabari ndani ya kikosi cha Young Africans. Kana maana kwa mara kadhaa zimeonekana picha mbalimbali zikimuonyesha akiwepo pamoja na Dismas Ten ambaye aliwahi kuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans wakifanya kazi ya pamoja, lakini kwa wakati huu yeye anakwenda kuvaa viatu vya Hassan Bumbuli ambaye bwana siku chache zilizopita alikuwa amemaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Young Africans na akaendelea na majukumu mengine ambayo ni binafsi. Na sasa hivi bwana ni Ally Kamwe pamoja na majina mbalimbali ambayo ametambulishwa katika kikosi hicho, lakini pia Privadinho, moja ya wachambuzi pia nguli katika ulimwengu wa mpira wa miguu Tanzania, naye pia ameongeza nguvu katika idara ya mawasiliano na habari katika kikosi cha Young Africans, nikiwa na maana atakuwepo chini ya Ally Kamwe, mkuu wa idara Ya habari na mawasiliano ndani kikosi cha Yanga, akipokea leo ujumbe mzito ama akipokea pongezi nyingi kutokea kwa mwamba Ahmed Ally ambaye huyu bwana ni kontawa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ujumbe wake ambao umejawa na mambo mengi kweli kweli, na mwishoni akimaliza kwamba amefurahi sana kwa Ally Kamwe kuelekea katika kikosi cha Young Africans, na amemaliza kwa kusema kwamba ni mtu sahihi ambaye amekwenda kuvaa viatu vya Hassan Bumbuli, lakini pia amemkaribisha katika ulingo ambao una mambo mengi kweli kweli. Lakini swali la msingi ni kwamba Privadinho, Ally Kamwe, vipi kuhusu ambaye amefungiwa kwa hivi sasa, ambaye alikuwa anajulikana kama ni mhamasishaji katika kikosi cha Young Africans, namzungumzia Haji Sunday Manara. Je, katika miaka 2 kama adhabu yake itakwenda kuisha, atarejea tena katika nafasi hiyo na kwenda kuitumikia Young Africans, ama zimefika zama za mwisho kabisa za Haji Sunday Manara na kuwakabidhi kijiti watu wengine kama Ally Kamwe kwa ajili ya kuendeleza Young Africans pamoja na mpira wa miguu Tanzania? Nilikuwa nateta tu hapo, lakini cha msingi zaidi ni pongezi za dhati kutoka kwa Ahmed Ally kuelekea kwa Ally Kamwe. Mimi ni Golden Boy James Yebo, lakini pia cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV. Kwa heri na uwe na siku njema.